Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Huu mwezi wa mfungo 5 unaofuatia ni mwezi wa mfungo 6. Hivi sasa ni msimu, kuna baadhi ya harusi zinatembea tembea hivi sasa mjini. Harusi zinafungwa za Waislamu. Waislamu wanaoa na Waislamu wanaolewa. Waislamu wanaozesha. Ndugu zangu katika imani, yanayofanyika kwenye sherehe zetu sio sahihi. Yanafanyika mabaya. Yanafanyika mabaya. Kitchen murder, kitchen party. Alafu kuna send off. Waislamu, ni kuulizeni nyinyi, Mtume amesema wapi mfanye send off? Ni maneno mawili ya Kiingereza, basi waulizeni wanaojua Kiingereza. Kuna neno send alafu kuna off. Mna matatizo gani Waislamu? Kawaroga nani? Mkiambiwa namna hiyo, Waislamu tuwaambie kwamba mambo yenu mnayaharibu wenyewe, nyinyi wenyewe mnajidhalilisha wenyewe. Akina mama, harusi za Kiislamu kwenye daladala hizi, kenta hizi, daladala, vikirikuu, akina mama wanatoa makalio yao kwenye dirisha, wanakata viuno. Ibilisi analijua hilo na ni shahidi Ibilisi. Lakini nakuulizeni swali, nani amepata kumshuhudia Ibilisi kwa macho yake akasema ni Ibilisi? Ni sisi wenyewe. Mnaweka kungu maji ndani yake inachanganywa na maji ya oxygen, bangi. Waislamu mnapiga double kick. Waislamu mnapiga sanitizer, mmekuwa walevi. Watoto wa Kiislamu mmekuwa mapusha, mateja, mmelainika watoto wa Kiislamu. Uovu umekuwa mwingi sana. Hali ni mbaya. Ndani ya Tanzania hali ni mbaya. Maovu yamekuwa mabaya. Vijana hivi sasa wamekuwa matomboy. Mtoto wa kiume unakuwa tomboy. Mtoto wa kiume unakuwa tomboy. Astaghfirullah alazim. Watoto wa kiume, naomba nikwambieni ukweli. Acheni udayuth. Hali ni mbaya. Mtoto wa kiume acheni. Nani wa kuwaonya zaidi ya sisi? Tomboy. Unajua maana ya tomboy? Ni mitoto ya kiume ambayo imekuwa michocolate. Inageuzwa. Mtoto wa kiume, mtoto wa kiume anabanduliwa, mtoto wa kiume anachanwa, anakuwa tomboy. Waislamu, Waislamu, acheni uchafu huu. Sio sahihi, sio sahihi, sio sahihi. Tukikaa kimya lazima uovu uachwe. Waislamu wenzangu, misikitini mnaswali uchi. Hivi sasa mnaswali uchi. Mnavaa suruali fupi, viuno vifupi, mnavaa boxer za madera. Mtoto wa kiume, mtoto wa kiume unavaa dera, unavaa dera la kitenge. Tomboy. Naomba mniangalie, naitwa Rusaganya. Sipo hapo kwa ajili ya kiki zako, hapana. Anayenipa kiki ni Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Hali ni mbaya, inatisha. Wazazi, mtoto wako wa kiume anaingia anapeta kwenye kidole cha kati. The youth hanif. Yani hapa nilipo tayari nishamaindi. Imamu aliniuliza utatoa hotuba gani? Nitaambia wakumbushe kwa Qur'an, lakini siri ilikuwa hapa kifuani. Allah alikuwa anajua. Waislamu mnaswali uchi, wanamume mnaswali uchi.
Umma wa kwanza kulegeza suruali ni kaumi Lut. Umma wa kwanza kutembea na zipu zilizofunguka ni kaumi Lut. Umma wa kwanza kujambishana ni kaumi Lut. Waislamu, ummati Muhammad, haya mnayafanya mmeambiwa na nani? Naomba ujumbe huu ufike duniani. Ulevi umekuwa mwingi, bangi, ugoro, mirungi, fegi usiseme. Na fegi imeandikwa warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Watu wanapiga fegi. Fegi jumlisha oxygen, aka bangi. Waislamu niwaambie, niko ndani ya Tanzania, naomba niseme kitu kimoja. Bangi, kuvuta bangi ama kutetea bangi ni ushenzi, na anayehisi nimesema vibaya anifuate mimi kama mimi, please. Fi ayi makan taal tatahaddath mae. Bangi ni haram, bangi ni haram, bangi ni haram. Asitokee mtu yoyote yoyote kwa cheo chochote kwa madaraka yoyote ukatetea bangi, teja mkubwa wewe, Mungu akulani. Hapana, nipo hai sana, utamaindi huu jamani, wapi? Mimi ni mtu wa Kigoma, ni raia sio raia, it's not your business my friend. Ndicho mnachotokea watu wa Kigoma. Tukianza kuwachokonoa wengine mtakufa kwa pressure. Please kauka hapo hapo. Lakini mavi ni mavi, mavi hayaitwi ugali. Bangi, bangi, astaghfirullah alazim. Hivi mtu ana akili, jitu lina akili, unamwambia huyu ndio kiongozi wangu, anatetea bangi. Shaitan, Mungu amlani. Unakuwa na watu kama hawa ni haramu. Utomboy, utomboy aka uchoko ni haramu. Ushoga ni haramu. Allah amekataza ushoga. Yoyote anayetetea ushoga, Mungu amlani, ni mshenzi. Na kama mtu anatafuta sababu aanzie hapo. Waislamu wenzangu, maovu yanafanyika. Nawakumbusha aya, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambia. Qur'ani Surat Ghafir. Ipo siku mtakumbuka haya ninayokuambieni. Namkabidhi mambo yangu kwa Allah. Allah ndiye anayewajua waja wake. Ndugu zangu katika imani, hali imekuwa mbaya. Waislamu, fadhakkir bil Qur'an man yakhafu wa'id. Akina mama mmeingia na fashion hivi sasa msikitini. Akina mama wanapotawadha kule kwao, kwa sababu wamevaa nguo za kubana, hawezi kupandisha hapa. Hivi sasa wanatawadha juu ya nguo. Hii ndiyo habari ya mjini msikitini. Anaweka mkono kwenye bomba namna hii, kisa nguo inambana, haipandi namna hii. Na watoto wa shule mnavaa seduce me what I have, O level, A level, mnavaa suruali. Narudia tena, watu wa kwanza kuvaa suruali fupi kiunoni ni kaumi Lut. Ndugu zangu katika imani, mnaiona mvua inanyesha hii. Hii mvua inanyesha, ndani ya kila tone katika mvua kuna malaika. Hamjui na hamuamini na msiamini, lakini mimi ninajua kuna malaika wanashuka.
Na Mungu akitaka kutuadhibu anatuadhibu, lakini tuambizane, tuambizane. Wanawake hivi sasa wanakucha kama kunguru. Wanawake na wauliza Waislamu wenzangu, dada zangu, shangazi zangu, maodo zangu na shemeji zangu, mama zangu wakubwa wadogo, na wanafunzi wangu wa kike wengine, hivi unapokuwa na kucha ndefu, unapokwenda kustanji sehemu za siri, ule ukucha unakufanya nini huku chini? Mbona mnajitia vidonda? Na sisi wanamume wamegundua, wanamume wengi tuna maindi kucha kucha. Sasa msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, qala sallallahu alayhi wasallam, Muislamu yoyote pahala ambapo katika mwili wake hapajapata maji wakati anaoga josho la janaba au hedhi au nifasi, faala Allahu bihi kadha wa kadha, Allah atamwadhibu hivi, atamwadhibu hivi, atamwadhibu hivi. Ali ibn Abi Talib anasema famin thamma, tangu siku hiyo, adaitu sha'ra ra'si, nilijenga uadui na nywele za kichwani kwangu. Akina mama maji hayafiki katika mwili. Akina mama wanatembea na hedhi, akina mama wanatembea na nifasi, akina mama wanatembea na janaba. Anaweza akajitokeza mtu mmoja akasema, Shekhe, umetumia maneno, mbona umetumia maneno mazito sana? Kwani hivyo wanavyofanya sio uzito? Watoto wa kiume mnavaa shanga na msikitini umo, dadako kavaa shanga, mamako mdogo kavaa shanga, na siku nyingine mkeo kavaa shanga. Wewe na mkeo, nani mke hapo? La haula wala quwwata illa billah. La mwisho niwakumbushe katika mambo ambayo Mtume alituambia naye ametokea. Viongozi wa misikiti mtaisikia hii hadithi. Viongozi wa misikiti wote na kamati zote za misikiti, isikilizeni hii hadithi, sio yangu, ni ya Mtume. Halafu yale aliyosema Mtume naomba mmind na msinite misikitini kwenu kabisa. An Salama binti al-Hurr ukhti Kharasha ibn al-Hurr al-Fazari radhiyallahu anhu, huyu sahaba wa kike anasema qalat sami'tu Rasulallahi yaqul, haya anayasema Mtume yapo. Imamu yasikilize, we kauka hivyo. Sami'tu Rasulallahi yaqul, nimemsikia Mtume anasema. Naomba mnisikilize vizuri. Mtume anasema inna min ashrati saa, miongoni mwa alama za kiyama, miongoni mwa alama za kiyama, an yatadafaa ahlul masjid, ni watu wa msikitini kusukumana kuswalisha. La yajiduna imaman yusalli bihim, hawana imamu wa kuwaswalisha. Rawahu Abu Daud fi kitab as-salah, babu fi karahiyati at-tadafu ala al-imama, wa Ahmad fi al-Musnad wal Bayhaqi fi ash-Shi'b. Mtume anasema miongoni mwa alama za kiyama, watu msikitini watasukumana, maimamu hawapo. Waislamu ni wakuulizeni, maimamu wenu misikitini wanakwenda wapi? Maimamu wamekuwa deiwaka. Maimamu ni madhalili sana. Maimamu ni watu dhalili sana, watu wanyonge sana, wanaishi maisha mabaya. Kamati za misikiti chukueni hiyo, viongozi wa misikiti chukueni hiyo, na namba yangu ya simu inajulikana. Maimamu wanaishi vibaya, maisha mabaya, njaa njaa njaa, mpaka wanazeeka mapema. Walimu wa madrasa ndio usiseme Allahumma ighfir lahu warhamhu. Siku moja napita jirani na madrasa moja, nikiwa barabarani huwezi kunijua, navaa jezi ninapoingia field.
Mama anamgombeza mwanaye kupitia mwalimu. Huyu mwalimu naye anapenda hela sana sana, 200 tu, 200 tu, wakati mwalimu wa madrasa ana 200 za kila wiki chuoni. Wiki iliyopita shule zimefunguliwa, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Kariakoo ilikuwa imefurika, wazazi wanatembea na watoto wao. Na kuulizeni Waislamu, nani ambaye yuko bize kwa sababu ya mtoto Qur'an? Hayupo. Nani ambaye yupo bize kwa ada ya mtoto ya Qur'an? Hayupo. Nani ambaye yupo bize kwa chakula na maslahi ya mwalimu wa Qur'an? Hayupo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.